Kujiamini ni jambo ambalo linahusishwa sana na uwezo wa kuongea mbele ya watu. Inaaminika kwamba ukishaweza kusimama mbele ya watu ukaongea kwa ujasiri, wewe ni mtu ambaye unajiamini. Lakini kuna watu bado wanasimama mbele ya watu, wanaongea, wengine wanaimba, wanaperform. Sio kwa sababu wanajiamini, ni kwa sababu wameweka nguvu kwenye kitu kingine. Kwa hiyo ni kujiamini feki fulani hivi. Amejipampa, amejijaza, akaperform alichokiperform na anaondoka. Hivyo hivyo kwenye kazi. Kuna baadhi ya watu wanaonekana wanajiamini kwa kazi zao, wanajiamini kwa maeneo walipo, kwa sababu ya jinsi wanavyoongea. Kwa hiyo kuna kujiamini ambako ni halisia na kuna kujiamini kwingine ambako ni feki. Lazima ujue hivyo. Kujiamini feki ndo hivi, unajijaza, unaangalia watu pembeni hawajakaa kaa vizuri, hakuna cha maana ulichonacho, ya unajimwambafai, unajitutumua. Hakuna kitu nyuma yako ambacho kinakupa jeuri ya kujiamini kwenye jambo fulani. Lakini ukija kwenye uhalisia wa kujiamini, lazima uwe na kitu nyuma yako ambacho kinakupa hiyo jeuri, kinakupa ujasiri wa kujiamini. Hata kuna mambo mengi ambayo hayaongelewi kuhusiana na kujiamini. Leo nitayaongelea mambo matano ambayo hayasemwi linapokuja swala zima la kujiamini kwa ajili ya kazi yako, kuwa na confidence kwa ajili ya kujiajiri, kwa ajili ya kuongea mbele za watu, kwa ajili ya career yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya afya yako, kokote kule. Nitayaongea mambo matano ambayo hayasemwi. Lakini kabla sijayaongelea hayo matano, niongelee chanzo au asili ya kujiamini. Iko kwenye mambo matatu. Jambo la kwanza ni kujitambua. Kujitambua ni kwako wewe mwenyewe kwamba ni mambo gani unayaweza, unayamudu na ubora wako uko wapi, lakini kutambua pia maeneo ambayo una mapungufu nayo, hauko vizuri sana. Inabidi ujitambue kwenye hiyo mizani miwili. Ukishajitambua kwenye hiyo mizani miwili, sasa unaanza kujilinganisha wewe na vitu vingine. Jambo la kwanza ni kujilinganisha wewe, uwezo wako, kujitambua kwako wewe na mazingira yako, mazingira yaliyokuzunguka. Umekaa maeneo gani? Maeneo ya watu ambao wanaamini nini? Wana tamaduni gani? Wana taratibu gani? Kuna sheria zipi? Kuna hatari gani? Kuna fursa zipi? Kwa hiyo huku ni kujitambua wewe kwenye mazingira yako. Lakini unakuja kujitambua wewe na jamii yako. Kuna mila na desturi, kuna taratibu, kuna imani ambazo zinaendesha jamii ulionayo. Inabidi ujue wewe mwenyewe ndani ya jamii yako unajitambua vipi na unatambulika vipi, na utajua maeneo ambayo una nguvu na ubora ili yakupe kujiamini na watu kukuamini, na utayakwepa maeneo yote ambayo yanakuondolea ubora wako. Lakini kujiamini kunaenda mbali sana, kunaenda hata kwenye uwezo wako wa kuijua historia ya maisha yako, kujua uhalisia wa maisha yako ya sasa hivi, na ukaweza kupredict future yako. Ukiangalia kipato chako kilivyokuwa jana, kilivyo leo na mambo unayoyafanya, unaipredict vipi future yako? Unaona kesho, kesho kutwa utakuwa unajiamini uko vizuri au ndo utatetereka? Kwa kama zamani ulikuwa vizuri, sasa hivi unatetereka na mambo hayakai sawa, ina maana hautajiamini na future yako. Kwa hiyo haya yote yanakujengea ni kwa namna gani unajiamini kwa ujumla kwenye jamii yako, kwenye mazingira yako, wewe mwenyewe, kwenye career yako, kwenye future yako. Haya yote yanakujengea kujiamini. Hii ndio asili ya kujiamini. Lakini hii asili ya kujiamini bado inahusiana na mambo mengine mawili: maandalizi, na hili nitaliongelea huko mbele. Kitu chochote ambacho hujakifanyia maandalizi mazuri, huwezi ukajiamini nacho. Unataka kuongea mbele ya watu bila maandalizi, utakuwa na wasiwasi. Unataka kuongea na wataalamu wabobezi fulani, kuwafundisha kitu ambacho hujawahi kusomea wala kukifanyia kazi, na wenyewe wamebobea hapo, huwezi ukajiamini kuongea mbele yao kwa sababu wana maandalizi ya muda mrefu kwenye miaka yao mingi ya maisha, we hauna chochote. Kwa hiyo maandalizi yanasaidia kwenye kitu chochote, hata chakula kinacholetwa mezani. Yule mpishi akiamini maandalizi ya chakula chake, atajiamini sana na jinsi watu watakavyochukulia mapishi yake, iwe nyumbani, iwe sehemu ya biashara. Maandalizi yanamata, yanakujengea kujiamini. Na jambo la tatu ambao ni msingi wa kujiamini pia ni tabia za kila siku. Kuna baadhi ya mambo ukishtuliwa tu pap, tuambie hivi na hivi, ongea hivi na hivi, wewe unajionaje? Tunaweza tukakupeleka ukaishi sehemu fulani, utakataa kwa sababu tabia zako haziendani na yale maeneo. Ukinyanyuliwa ghafla kwenye nyumba ya ibada wakwambia hivi leo akija yule mwenyewe kutubeba Kwenda mbinguni, unaweza unadhani utaondoka naye leo? Wengine wanasema, nafikiri nahitaji kujiandaa, nafikiri nahitaji muda. Hizo zinatokea ni kwa sababu ya tabia zetu za kila siku. Lakini kama ni mwanamichezo ambaye kila siku huwa anafanya mazoezi asubuhi, jioni, anatunza afya yake, hatumii vilevi labda, anahakikisha yuko kwenye state nzuri, wakimwambia bwana, tuna mechi ya ghafla, tunakuhitaji, atamwambia ngoja nipashe misuli tuingie kwenye mechi, kwa sababu tabia yake ya kila siku inamwandaa kwa ajili ya kudeliver. Hiyo ndio misingi mitatu ya kujiamini. Sasa tuongelee mambo matano ni kwa nini watu wengi wanashindwa kujiamini. Tuongelee mambo matano ambayo hayasemwi kuhusiana na swala zima la kujiamini. Jambo la kwanza ni kwamba watu wanachanganya kujiamini na kupayuka au kuongea kwa sauti. Wanaamini kwamba wenye ujasiri, wenye confidence ni wale ambao wanaweza akanyanyuka tu sehemu yoyote akaongea tena kwa sauti kubwa na ikaonekana amemiliki hilo eneo. Ukweli ni kwamba baadhi ya watu wanaongea sana, wanapayuka sana, wanatumia sana nguvu, sio kwa sababu wanajiamini, ni kwa sababu wanaficha mapungufu yao. Mchunguze mtu ambaye anapenda sana kila sehemu anapofika apaze sauti, atoe sana ofa, ionekane anajiamini kiuchumi, kifedha, ionekane watu wengine wote wako chini. Huyo mtu wewe fanya kitu kimoja, usiongee, nyamaza, na kwenye baadhi ya vitu usiende kama anavyoelekeza, lakini tulia tu, usimbishie wala kutumia nguvu. Huyo mtu anaanza kukosa kujiamini kwako, anakuwa na mashaka, anajiuliza wewe unajiamini nini ambacho haukisemi wazi. Hilo jambo linatokea sana. Kwa mfano, ukienda sehemu ukasema mimi nafunga baa yote hii hapa, nyote kunyweni vinywaji kwa bili yangu, wakanywa wakanywa wakafurahi, alafu akatokea mmoja akawa hanywi, unamwekea hanywi, anaenda anaendelea kulipa kwa gharama zake. Huwezi ukamburuza, huwezi ukamwambia nafunga baa, utakuwa unajiuliza huyu anajiamini nini? Ina maana ana pesa kuliko mimi? Ndo kinachokuja. Kwa hiyo kupaza sauti, kuropoka, kupayuka, kutumia nguvu kwenye kitu chochote haimaanishi kwamba wewe ndo unajiamini sana, ila kilichoko nyuma ya ukimya wako ndo kinakupa nguvu ya kujiamini. Kama kweli unaamini uwezo wako wa kifedha umekaa vizuri, huna haja ya kutembea ukijiprove kwa watu wengi kwamba nguo zangu ni za bei kubwa, miwani yangu ni ya bei kubwa, saa yangu nione kwa jinsi nilivyo. Hapana, utavivaa, utavinunua, utavimiliki na utaendelea na maisha yako kawaida, na hautalazimisha wengine waone na wajue ni bei gani. Na inawezekana ukiulizwa hautataka kusema kwa sababu ni mambo yako mwenyewe. Ila kama unavitanguliza sana, unataka watu wajue gharama ambayo umeingia kumiliki vitu ulivyo navyo, tutajiuliza kweli unajiamini na uchumi wako na pesa yako, au bado hujaizoea, au sio ya kwako? Kwa hiyo huko sio kujiamini, haujafika level ya kujiamini kwamba unastahili kuwa pale. Hilo ni eneo la kwanza. Kitu cha pili ambacho hakisemwi ni kwamba kujiamini kunatokana na kuwa na uwazi na kuielewa direction ya maisha yako au ya kitu unachokifanya. Na hii inarudi kule mwanzo ambapo nimeongelea kujitambua. Kama umeshajitambua ubora wako uko wapi, mapungufu yako yako wapi, umeshatambua kwamba jamii ulionayo inahitaji nini kwako, umeshajitambua kwenye uwezo uliojiongezea kielimu, kitaaluma, ili uboreshe zaidi ubora wako na uihudumie vizuri jamii ambayo uko nayo iliyokuzunguka na mazingira yako yalivyo unayamudu, na unajua ni wapi kuna dimandi kubwa ya uwezo ulionao, utajiamini sana kwa sababu utakuwa unatambua maisha yako yanaelekea wapi. Utakuwa unajua kilichokuweka, ni kama una kusudi kwa ajili ya maisha yako, unajua kinachokuamsha kila siku kupambana, na unajua matokeo yako utayapata wapi. Ukisha kuwa na clarity vizuri kwenye ni kipi unakifanya na direction iko wapi, hiyo inakupa uthubutu. Ukishajua kwamba mimi ni mwalimu mzuri sana wa hesabu na ukagundua mtaani kwako au mji mzima wanajua hakuna mwalimu mzuri wa hesabu kama wewe na wako tayari kulipia kwa bei yoyote, inakupa uthubutu wa kufungua kituo cha kufundisha hesabu, au inakupa uthubutu wa kuweka kipindi kwenye TV cha kufundisha hesabu, au inakupa uthubutu wa kuanzisha shule au center ukawa unafundisha hicho kitu na ukaifanyia biashara. Kwa hiyo clarity inakupa uthubutu, na ule uthubutu ukianza kufanyia kazi ndo kujiamini kwenyewe sasa. Eneo la tatu aliongelewe ni kwamba watu wanachanganya kati ya hamasa, motisha, msukumo wa nje na maandalizi.
Watu wanawekeza sana nguvu kwenye motivation, wanasahau kujifanyia maandalizi na kujenga discipline ambayo itawapa kujiamini. Kama nikija hapa kila siku nakwambia ili ujenge career yako na brand yako vizuri, inabidi ufanye 1, 2, 3, 4, inakupa hamasa. Kesho haufanyi chochote, kesho kutwa unagundua kwamba mambo hayajaenda vizuri, nakutana na video yangu tena nakwambia fanya 1, 2, 3 ujenge career yako, utengeneze brand yako kwa njia 1, 2, 3. Inakuhamasisha tena. Siku hiyo ya kwanza unafanya kidogo, ya pili afu unaacha. Ukija kurudi tena baada ya mwaka utakuta video iko vile vile, maneno ni yale yale, lakini hujapata matokeo, na utasema labda hawa wanaongea hawatusaidii, huyu mwalimu alinidanganya. Lakini ukirudi nyuma vizuri utagundua kwamba ulijifunza kitu kizuri sana, ukahamasika, lakini hukukifanyia kazi. Na kazi yoyote huwa inaanza na maandalizi. Ondoka kwenye hamasa, hamisha nguvu yote kwenye maandalizi ambayo baadaye atakujengea tabia za kila siku, na ambazo hiyo ndiyo discipline, ndo nidhamu yako itakayokuja kuletea matokeo ambayo yatakupa kujiamini. Kwa hiyo inabidi uwe na utayari wa kuanza kufanyia kazi na uweke maandalizi. Ni bora mara mia uwekeze nguvu sana kwenye maandalizi tena kwa muda mrefu kuliko kuwekeza kwenye kutafuta motivation ya watu kwamba wewe unaweza, unaweza, wanakupump. Ile huwa inazima, ni emotions inazima, na siku ikizima utagundua kwamba hakuna maandalizi yoyote. Lakini kama utakuwa unarudi sehemu na kuta maandalizi yangu yamefika 50% ya utajiona kuna hatua zipo. Hiyo yenyewe itakupa hamasa, itakupa nguvu na itakupa kujiamini, kwa sababu kuna hatua ushaanza kuzipiga. Maandalizi yakifika 100%, ina maana unaanza tu utekelezaji moja kwa moja. Kwa hiyo watu wanachanganya sana hamasa na ule moto na kutembea na upepo na maneno mengi na maandalizi na kufanya kazi kwa uhalisi. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne haliongelewi ni hili hapa, ni kwamba kujiamini kunatokana pia na kufanya kitu kile kile mara kwa mara na ukaendelea kukirudia kwa muda mrefu, na huko kwenye kukirudia ukapata nafasi ya kuboresha na kufanyika vizuri zaidi. Mtu ambaye anaongea sana mbele ya watu, labda kwa ajili ya kuelimisha na kufundisha, kwa kadri anavyoongea sana na kufundisha sana, kuna sehemu anakosea na kuna sehemu anapatia. Alizokosea anarekebisha na alizopatia anaongezea nguvu zaidi. Anaendelea kurudia process ile ile, atajenga kujiamini, tena atajiamini zaidi kama watu wataanza kumwamini kwa kitu anachokifanya. Ndio hicho hicho kinachotokea kwa wanamichezo. Utagundua watu wengi wanakuambia, udogoni mimi nilikuwa nacheza sana volleyball, nilikuwa nacheza sana basketball, nilikuwa nacheza sana mpira wa miguu, nilikuwa nacheza sana muziki, nilikuwa naimba. Lakini somehow, somewhere humu katikati akaacha kuimba, akaacha kufanya mazoezi ya michezo. Kwa hiyo kile kitu akaacha kukifanya mara kwa mara, atapungukiwa uwezo wake kwenye hilo eneo na atakosa kujiamini na hata pengine hataaminika. Ni kwa sababu anapoteza ubora kwenye kile kitu anachokifanya. Ili ujenge kujiamini kwenye jambo fulani, lifanye mara kwa mara kadri inavyowezekana. Hii inanikumbusha hadithi ya mtumishi wa Mungu ambaye anatumia masaa mengi kwenye maandalizi na kurudia kitu kile kile kwenye maandalizi. Anaweza akatumia masaa mpaka 12 kwa ajili ya kitu ambacho atakifanya kwenye ibada ya dakika 60 peke yake. Hii inafanywa pia na watu ambao ni maspeakers, watu wanaoongea mbele majukwaa, wazungumzaji wazuri, mashuhuri. Anakuwa na speech zake ameziandaa miezi kadhaa, na kila akipata nafasi anaipractice, anaifanyia rehearsal, anaongea peke yake. Akipata audience ndogo anaiongea, anaboresha sehemu ambayo hajafanya vizuri. Akipata sehemu nyingine anaiongea ile ile, anairudia mara nyingi mpaka anafanikiwa. Nilisoma kwenye kitabu fulani wanasema kwamba hata Martin Luther kwenye ile speech yake ya I Have a Dream, wanasema kwamba alikuwa ameshaifanya mara nyingi sana kiasi kwamba hiyo siku ya maandamano watu wengi walivyokusanyika pale, alivyotokea tu watu wakamwambia tupe ile I have a dream, watu walikuwa wanaijua. Kwa hiyo ilikuwa inasubiria siku zote, alivyoideliver ilikuwa kwa ubora ambao umetokana na marudio ya muda mrefu na maandalizi na marekebisho, na alikuwa anajiamini, na ikawa ndo siku ya hiyo speech kuibadilisha dunia nzima kwenye mtazamo wa haki za watu weusi. Na mpaka saizi jina la Martin Luther tunalijua na tunalihusisha siku zote na hiyo speech ya I have a dream. Hivyo hivyo kujiamini kwenye jambo lolote kwa matokeo makubwa, lazima ujipe nafasi ya kulirudia mara kwa mara. Na jambo la tano ambalo halisemwi sana, haliongelewi sana, ni kwamba Kujiamini kwa ukweli, kwa uhalisia, kunajengwa ndani, sio nje. Haujiamini kwa mafundisho unayopewa, utajiamini kwa kile unachobaki nacho baada ya mafundisho na kile ambacho unaweza kukifanyia kazi. Haujiamini kwenye elimu yako kutokana na lecture ambazo ulihudhuria au madarasa mangapi ulihudhuria, assignment ngapi ulifanya. Na kwa ulimwengu wa sasa hivi haujiamini sana kutokana na matokeo kwenye vyeti. Unajiamini zaidi kwamba nilichokisoma kikaonekana ni kwenye vyeti, ninaweza nikakifanyia kazi mtaani tena kwa ubora zaidi mara nyingine. Hauwezi ukaamini mapishi yako kwa sababu umehudhuria shule fulani ya mashef. Utajiamini baada ya kuona kwamba umetoka kusomea mapishi, umekuwa shefu mzuri mjini, mgahawa wako kila siku watu wakienda wanarudi wanarudi, na wako tayari kulipia bei kubwa, wanapiga mstari kwa ajili ya vyakula unavyoviandaa. Hicho kilichojengeka ndani yako ndo kinamata sana, sio kile kilichotoka kwa watu wengine. Na haya mambo yanatokana na nini? Tabia zako za kila siku. Ukimaliza shule, ukimaliza mafunzo, ukimaliza chochote kwingine, lazima ujenge tabia za kila siku. Ziwe sehemu ya maisha yako na uzifuatie kila mara, zitakupa kujiamini, kwa sababu utakuwa unakifanya kitu fulani kinakupa matokeo mazuri, unakiwekea nguvu zaidi. Chenye matokeo mabaya unakikwepa. Mwisho wa siku utajiamini zaidi kutokea ndani kuliko kusubiria watu wa nje. Hayo ndo mambo matano ambayo hayasemwi sana, hayaongelewi sana kuhusiana na kujiamini kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye mahusiano, kifedha, kokote pale, inakata across. Sasa ili ufikie hizo hatua ambazo unajiamini kabisa kwa maisha yako na vitu unavyofanya, inabidi uzingatie haya mambo ya msingi. Kwanza, jitambue. Jitambue wewe, jitambue wewe na mazingira yako, jitambue wewe na jamii yako, jitambue wewe na future yako. Angalia uwezo wako uko wapi, jenga uwezo zaidi ya hapo na jenga mifumo kulingana na uwezo wako. Jambo la pili, ijue nafasi yako kwenye jamii na kwenye dunia hii na ujiposition vizuri, kwa sababu hapo ndo watu wengine wanapokuhitaji na hapo ndo unaweza ukajenga kujiamini kwako. Usilazimishe kitu cha mtu mwingine, kaa kwenye eneo lako. Jambo la tatu, tafuta hao watu wanaokuhitaji. Bado iko hapo hapo kwenye positioning. Ukijilazimisha kukubalika kwa watu ambao hawaoni thamani yako kwao, hautaweza kujiamini. Na haimaanishi haufai, ni kwa sababu umekaa kwa watu ambao sio sawa. Kwa hiyo tafuta wa kwako kwenye maeneo yako, na baada ya hapo hakikisha tabia zako za kila siku zinaendana na uwezo wako na kudeliver kitu sahihi kwa watu wako kwenye maeneo yako, na hautakuwa na haja ya kuropoka au kutumia sana nguvu kujielezea wewe ni nani. Tabia za kila siku na matokeo zitakuwa zinaongea na utakuwa unajiamini. Hata wakikubishia utakuwa unajiamini. Natumaini umepata mambo ya kujifunza kutokana na hili somo. Unaweza ukatuandikia kwenye comment kama kuna jambo umejifunza au kama una maswali, na ukihitaji huduma zetu kwa ajili ya kuendeleza career yako, kwa ajili ya kuwa na visibility, kwa ajili ya kujenga thamani itakayokuwezesha kulipwa vizuri, kulipwa kwa jinsi unavyostahili sokoni, tutafute kupitia email yetu na mawasiliano yetu mengine ambayo yako kwenye description. Weka appointment, utakutana na sisi kwa ajili ya coaching au kwa namna yote ambayo unahitaji tukuhudumie. Asante. Mimi naitwa Michael Kamukulu na hii ni Lenzi. Ungana na sisi mara nyingine. Karibu.